Uhispania imetanua msako wa mshukiwa mkuu wa shambulio la kigaidi la mjini Barcelona aliyetambulika kwa jina la Yonas Abouyaaqoub, raia wa Morocco. Anashukiwa kuwa ndiye dereva aliyeliendesha gari katika umati wa watu. Polisi wanasema huenda amevuka mpaka na kuingia Ufaransa na msako wake unafanyika Ulaya nzima. Miili ya wanandoa wawili wa Uswisi imekutwa imetupwa mjini Mombasa. Kwa mujibu wa polisi, wanandoa hao walikuwa wakiishi eneo la Nyali nchini Kenya na wamekutwa na majeraha na inaaminika waliuawa kwa kutumia kifaa cha ncha kali. Marekani na Korea Kusini zimeanza mazoezi ya kijeshi ya pamoja ambayo hufanyika kila mwaka na wanasema hayakusudii kuongeza mvutano na Pyongyang. Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in ameionya Korea Kaskazini kutoyatumia mazoezi hayo kufanya uchokozi zaidi. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel ameionya Uturuki kutolitumia vibaya shirika la kimataifa la polisi Interpol katika kuwafuatilia wakosoaji wa serikali ya Uturuki. Kauli ya Merkel inakuja baada ya mahakama ya Uhispania kumwachilia mwandishi wa Kijerumani mwenye asili ya Kituruki Dogan Aknal aliye mkosoaji wa Rais Tayyip Erdogan. Na watoto wanne kutoka Sudani Kusini ambao wazazi wao waliuawa wakati wakipigana kwa ajili ya kundi la dola la Kiislamu IS nchini Libya hatimaye wamekabidhiwa kwa ubalozi wa Sudani Kusini ili warejeshwe nyumbani.